Wizara ya Afya imethibitisha visa vitatu vya maambukizi ya virusi vya korona aina ya Omicron, wawili wakiwa Wakenya na mmoja akiwa raia wa nchi ya Afrika Kusini.
We have actually detected the Omicron variant among some of the travelers who have been traveling through Kenya. And we have at least 3 cases so far. We have a lot of other samples that we are sequencing. So in the next 2 days, I will be able to confirm the spread or otherwise of the Omicron variant in the country.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kwamba aina hiyo ya virusi vya korona husambaa kwa njia ya urahisi mno kuliko aina nyingine yoyote na ni muhimu Wakenya wajitokeze kwa wingi na kupokea chanjo ya korona.
Kenyans get vaccinated. This is no time to debate. This is no time to start hesitating when it comes to getting vaccinated. The statistics are clear. In the countries that have got a widespread Omicron variant, it is clear that if you have been vaccinated, you are much better off than if you have not been vaccinated. If you have not been vaccinated, what you are threatening is your livelihood. You are likely to get sick faster than if you are not. You are going to go to hospital. You are going to spend money that you do not necessarily need to spend. You are going to impoverish yourself with huge bills that you don't have to incur.
Mutahi Kagwe alisema kwamba serikali haitalazimisha mtu yeyote kupokea chanjo hiyo, akichukulia mfano wa mataifa mengine ambayo wameweka mikakati dharura ya kuzuia maambukizi ya virusi hivyo. Haya yanajiri baada ya Mahakama Kuu nchini kuamurisha kwamba serikali haina mamlaka ya kulazimisha Wakenya kuchanjwa ndiposa wapate huduma za serikali. Haya yanajiri baada ya Mahakama Kuu nchini kuamrisha kwamba serikali haina mamlaka ya kulazimisha Wakenya kuchanjwa ndiposa wapate huduma za serikali, kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani baada ya serikali kutangaza kwamba huduma za serikali zitasitishwa kwa wasiochanjwa.
That we are not going to mandate anybody to be vaccinated. We are not forcing anybody to be vaccinated. However, we must recognize that internationally there are mitigating measures that have got to be followed. For example, when it comes to airlines, when it comes to trains, when it comes to buses, internationally, that is what is happening now across the world. If you go to Italy tomorrow, then you want to go to a restaurant, you will have to show that you have been vaccinated. This is the practice elsewhere, and that is what is going to happen to our country as well. Whether we like it or we don't like it, the inconveniences are there, but they are necessary inconveniences.
Mutahi amesema serikali bado inaendelea kufanya uchunguzi zaidi wa maambukizi ya Omicron, akisema kwamba serikali haitatangaza kufungwa kwa nchi kwa sasa, japo ataendelea kutazama hali ilivyo.
But more importantly, we want to make sure that we don't get into lockdowns. That's what we are avoiding. By getting everybody vaccinated, we can avoid locking down our economy. We are aware that there are neighboring countries that have already gone into emergency lockdowns, that have gone into curfew, and so on and so forth. So far, we are not announcing any of those. We are not announcing a lockdown. We are not announcing curfew hours. This is something we are observing, and in the next 2-3 days, we will be able to tell the country whether it is necessary for us to go back to some of those measures.
Kufikia sasa, serikali ya Kenya imechanja takriban Wakenya milioni 3.2, asilimia 12 pekee, huku Wakenya takriban milioni 4.9 wakiwa wamepokea chanjo ya kwanza.